Hoja ambayo imeibuka ni kuhusiana na maingizo mapya ambayo yamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili Simba na Yanga kwa upande wa washambuliaji Musonda pamoja na BALEKE. BALEKE ameshafunga goli katika mechi yake ya kwanza, lakini kwa upande wa Musonda amecheza mechi mbili lakini hajafunga goli lolote. JEMEDARI Said Kazumari na yeye ameibuka na hili. Yeye amesema Kennedy Musonda anahitaji muda, kaingia kwenye ligi mpya, timu mpya, nchi mpya, unahitaji muda kuzoea vitu vingi. Hata kama mchezaji ni bora kiasi gani, awe amefanya pre-season na timu au hapana. Hoja ya kwamba amekutana na mechi mbili dume ni dhaifu. Mechi ya Ruvu na EF ndo mechi dume? Hapa ameishia JEMEDARI kwa kuuliza, lakini akaendelea kwa ujumbe ambao unasomeka hivi: ingawa kunaweza kuwa na mifano michache ya wachezaji waliofanikiwa haraka na vilabu vao vipya, hiyo haiwezi kuwa sheria au ndo utaratibu huo. Upekee wa kuzoea kwa haraka ni mara chache kutokea kwa baadhi ya wachezaji. Walio wengi wanahitaji muda kuzoea mambo kadhaa kadhaa ili kutoa ubora wao. Kuna wakati watu wanalalamikia mpaka vyakula, hali ya hewa, miundombinu, mbinu za makocha etc, kwamba sababu ya kuchelewa kuonesha ubora wao. Hii hata kama mchezaji angekuwa kwenye pre-season bado angepata tabu kuzoea mambo mengi. Kuniambia mechi dhidi ya Ruvu na ile ya EF ni vigogo kwake ni sawa sawa na kusema hujui umeleta mchezaji wa kariba gani. Mchezaji wa Power Dynamo ya Zambia, kinara wa mabao kwenye ligi akiwa na mabao 11 kwenye mechi 18, amecheza Ruvu inayoshika mkia kwenye NBC Premier League. Hiyo ni mechi dume kwake? Sidhani kama ni kweli. Hii ni nukuu ya JEMEDARI Said Kazumari akiua hoja ya kwamba huyu Musonda amekutana na mechi dume. Kwa upande wa BALEKE, yeye mechi yake ya kwanza akiwa na uzi wa Simba ameipatia Simba goli, na lile goli limekuwa ni goli la ushindi ambalo limewapa Simba pointi 3 dhidi ya Dodoma Jiji. Kennedy Musonda mechi mbili hajafunga goli lolote. Je, una mtazamo gani kwa hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.